Ugei tupu. So huyo priest hata akioa amefanya vizuri kuoa. Ndio mafadha wengine walani. Hata wenye wako hapa Kenya wenye wanajifanya wameza wao ni mafadha. Wewe unaenda kusoma atakuwa father na hata hakuna unaniambia mahali ulikuwa unatoka. Hakukuwa na wanawake. Hakukuwa na wanaume. Hata ni sister. Mimi nataka kusema hivi, mamovie mingi ni unaona zinaonyesha za mafadha. Unapata amelala na sister. Unapata sister ameenda kulala na mtu fulani. Anataka aza pia aitwe mama. Alafu kuniambia hata hapa Edvel, sijui anaitaka Campbell, sijui wapi. Hao masista wote wako na mabibi na mabwana. Enda hapa Catholic Post. Wako na mabibi na mabwana. Na wako na watoto. Unapata mtu amejifunga kitambaa, sijui ameweka sijui nini. Hata anasema yeye ni sister. Akitoka pale anaenda analala na mwanaume. Amezaa ako na watoto huko. Hataki kupeleka kwa hiyo church. Anaunganisha na watoto wengine waende kwa church nyingine. Ndio huko wasijulikane. Mimi nataka kuambia watu wa Edvel, Campbell, Catholic hii hapa, msitudanganye, mko na mabibi na mko na mabwana. Father wenu ako na bibi na ako na bwana. Na ule priest kufanya hivyo, kuna mahali ameona, amejua popo ako na bibi na ako na watoto. We tangu na mnaitaka sijui papa, sijui wa nini. Ako na bibi na ako na watoto. Sasa nini ingine mnataka kudanganya wa Kenya ama mnataka kudanganya nchi zingine? Ati popa anakuja kuwadanganya. Anawadanganya kama nani? Na pia ako na bibi na ako na watoto. Ana akizunguka hizi dunia mzima. Huko hakuna bwana, acha niwaambie. Nataka kuambia Wakenya wale watu wa Catholic. Na nirudie kuwaambia. Haya nimesema asante kwa media kunipatia hiyo time. Nasema hivi. Catholic yeyote mwenye anajiita father, anajiita sister, wale watu wote wako na mabibi na mabwana. Na mimi nasema vizuri, ukipata tena mtu ameshajua ako na mtoto na ako na bibi, anatokanga kwa hiyo kanisa. Akishajulikana anatoka kwa hiyo kanisa. Juu Catholic ndio inasemanga maneno na wine. Ndio kwa sababu unapata father anatoka pale unampata kwa club. Sister mnamtoka unampata kwa club. Wanafanya nini? Sherehe zao. Wanakunywa juu ni wine ilitengenezwa. Ukikuja father mmoja huyo unapata ametengeneza nyumba wapi? Hapo kwa Catholic wenyewe. Yeye ni father. Sister pia kwa hiyo nini yenyewe. Yaani ukiniambia hao watu hawana hisia. Nini wanakula hawananga hisia? Hata unatuambia wako virgin. Hakuna kitu ya virgin kwa ma sister. Hakuna virgin kwa ma sister. Na hakuna mwanaume yeyote father mwenye si a release. Hiyo ni kitu Pope aliwadanganya. Na nyinyi mnafuata mwanadamu baadaye mfuate Mungu. Mnafuata mwanadamu. Anawadanganya na yeye ako na familia. Bado inaendelea. Hiyo generation yake inaendelea. Akitoka utasikia mtoto mwingine amekuwa hapa. Mimi hiyo ndio kitu nataka nalia sana kwa Makatoliki. Hii Kenya yetu hii moja tu, hii dunia mzima, hii Afrika. Nyinyi mmechukua pesa zenu zote. Mnapatia mwanadamu. Zinatoka hapa zinaenda wapi? Zinaenda Roma. Zikienda Roma, zinaenda kusaidia watu wa Roma. Zikirudi inakuwa ni loan. Mnaanza kukopesha loan. Na nyinyi ndio mmetoa hizo mamilioni za pesa. Kwa kila Catholic unapata wametoa 50 million. Na uniambie Afrika mzima wako na makatoliki ngapi kubwa zenye zinatoa hiyo pesa? Alafu niambie ule father hata kama anapatiwa kila kitu. Yaani analisha tu yeye mwenyewe, anajilisha yeye mwenyewe. Na mama yake na alizaliwa na nani? Kama mama yake alikuwa Catholic na akamzaa. Na yeye mbona asikuja azae? Alafu kuja mtuambie ati father hawezi akazaa, ati yeye ni father, yeye ni sister. Na watu wanalalana kila siku. Father hapa, Edvel hapa mimi naongelea hapa Camvel. Wako kila siku wanalalana, hata wako na watoto mpaka wamefungua. Yaani mtu anaweza fungua shule hapa ya kusaidia watoto kama hana mtoto. Ika hapa. Watoto wanazaana. Yaani wa sister wanazaana. Alafu wanafungua shule ya kusaidia watoto. Yaani wazai. So my sister, nawaambia hivi wa Catholic, wewe kumbuka hata Adam na Eve walizaa.
Na nyinyi inafaa mzae. Na kama mnataka kutuambia nyinyi ni masista na mtuambie waliandika wapi? Na ni nani aliandika hiyo kitabu? Ndio hizo makanisa zingine ziende zisome, zikuje zitanga. Kitu ya kwanza, Catholic hainaga crusade. Catholic hainaga crusade. Haina evangelism. Catholic hii iko tu. Catholic hiyo iko tu. Inajiita tu Catholic. Iko tu. Lakini hainanga crusade, hainanga juu kwa evangelism. Kama hizi makanisa zingine zinatembea, hadi unaona mpaka ndio kwa sababu hadi tunapendaga sana sana Waislamu. Ndio wanakuja na ukora wa Biblia, lakini wanataka uende kwa kanisa yao. Lakini Catholic haina hata tukusimama tu mahali iseme ati sisi ni Makatholiki. Wanangoja tu siku ya Yesu kusulubishwa, kuteswa, ndio wanakuja wanaanza kutembea wakisumbua watu, wakipigana viboko hapa. Ati wanataka kusulubisha. Mwenye alisulubishwa na akakufa na akafufuka alikuwa Yesu peke yake. Lakini Catholic siku hizi hati kila wakati makumbusho ya Yesu wanakuja wanaleta visarakasi. Ati wanasulubisha mtu. Hiyo ni ujinga. Na hiyo ni makosa kubwa. Kama sasa hii tulikuwa na madaraka, tunakumbuka 16 years zenye tulikuwa tunataka kuwa freedom. Nao bado kukumbuka, nao wanakumbuka kusulubisha watu. Ati mtu anasulubisha mtu, binadamu mwenzako. Na ule mtu alikuwa anasulubishwa juu ya dhambi zetu na matendo zote zenye tumefanya. Na akaenda. Mbona mnasulubisha hao watu na wafufuke na wapai waende mbinguni? Unasikia mtu alikufa Roma. Na Pope ndio kiongozi wenu. Huyo ndiye inafaa asulubishwe. Na akishasulubishwa pia yeye afufuke aende mbinguni. Hata dunia ikuwe na giza. Hata jogoo iwike. Hata tujue tuko na msaliti. Lakini hakuna. Mimi nasemaga dunia yetu hii dunia. Wale wenye waliua Yesu, kabla mshika watu wengine makosa kidogo kidogo, tafuteni wale waliua Yesu. Na akafufuka akaenda, mshike. Ni kama sivyo, huyu mpapa wa Roma huyu anajiitanga Pope, atuambie ni Vatikani iliandikwa ati wanawake wasioe, wanawake wenye ni mafadha, ni masista wasioleke. Na mafadha wasioe. Unapata mtu anaishi kwa nyumba sijui ya pesa ngapi. Pesa inaingia ati hana bibi. Na akitoka pale na V8 yake unampata ako Koinange, hako sijui wapi. Ameenda kununua malaya. Na huyo ni father. Unapata sister anaweza onga mwanaume amlale. Then mnakuja kutuambia hapa ati nyinyi hamuoangi. Mimi nataka kuambia hivi, watu wa Catholic, hii ilikuwa ni siku yenu, watu wa Catholic. Ule priest wa Uganda kitu yenye amefanya kitu yenye anajua. Lazima generation iendelee. Lazima uzae mtoto, azae mtoto, uitwe hiyo kizazi iendelee. Si ati wewe unakufa unatuambia hauna watoto. Saa ile unakufa ndio unasikia mwanamke anatokelezea huko anasema ati nilikuwa na mtoto wake. Mpaka kuna birth certificate alitoa wapi? Ndio mimi na kwa sababu narudia, watu wenye wanaenda Catholic ni watu wenye kwanza hawana network kama line ya Airtel. Watu wenye wanaenda Catholic hawana akili kama line ya Airtel. Inaweza potea anytime. Mtu anaweza endesha hata V8. Ni hana mtoto, hana bibi. Ule father mwenye huyo priest mwenye ameoa yule wa Uganda, ako na watoto, ndio ameamua tu wacha nioe. Msiposhangaa huyo jamaa anaenda kutoka Catholic. Hata kama ameshatengeneza pesa. Ukipata tena vizuri hiyo Catholic moja ndio imeleta maneno ya Illuminati. Hiyo ndio yenye watu wakae wakijua. Na ukipata most of the wakubwa wakikufa kama wa president wakijua kina nani wanaenda kuomba kwa hiyo matanga? Nani wanakuanga kwanza? Ni hao watu wa Catholic. Wanaenda kuhakikisha sijui ban sijui nini vitu zingine za ujinga ujinga. Zenye sijui hata Mungu kama sijui Yesu alikuwa anahakikisha sijui nini. Sikuwahi ona. Lakini Catholic ndio iko na vituko na usherati na ulaghai na uconman mwingi. Mimi nataka kuambia tu, mimi hata nikisikia tu mtoto wangu ameingia Catholic na anasomea kuwa father, Aniambie tu ukweli. Ye ni father. Mimi nilikuwa father, ningekuwa father sikemzaa. Lakini nimemzaa, anataka kuwa father kama nani?
Sawa.
So mimi hiyo kitu nataka kuambia hivi. Nataka kusema hivi. Catholic nawaomba. Mmeona mfano Uganda, na si Uganda peke yake, hata Nigeria. Pia Nigeria, sasa Nigeria napendanga Nigeria, ndio inatoanga hizo movie zenye zinafanyika kwa watu wa Catholic. Vile wanalalana tu wenyewe, sister na father, sister sijui na nani. Alafu kila unakuja kutuambia hapa wewe mtu wa Catholic, ati wewe ni father, ati wewe sasa wewe haunanga hisia. Haunanga hisia aje? Bwana, watu wa Catholic wacheni kutubeba ujinga. Wewe huku ulizaliwa na mama yako akakubeba 9 months. Alafu unakuja kutuambia wewe ni father. Na uko na watoto huko nje. Una release. Una